Dibra Fernandes Mavambo anaanza? Kwa nini Shomari Kapombe anaanza? Kwa nini anatoka fulani anaingia fulani? Tumeona leo. Kwa hiyo binafsi mimi nimefurahia mchezo kwa ujumla, tumefurahia burudani ya soka na ndio hicho ambacho kimetutoa majumbani kwetu kuja. Lakini pia tumefurahia kumuona Ateba ambaye pia ameingia kambani leo. Yes, kwa hiyo nimelipa kiingilio changu sio kwa ajili ya kuja kuiona Simba, nimekuja kumuona Ateba na kiukweli kabisa angefunga goli la pili angekuwa ananidai kwenye mechi nyingine. Sababu nimekuja kumuona, kiingilio changu kimeisha basi. Yeah.
Kiwango chake, namna ambavyo anawaofa Simba inaridhisha na inaleta matumaini makubwa kwake.
Ukimjaji Ateba kwa leo itakuwa ni uongo. Yes.
Hata kama amefunga.
Unajua kazi ya mshambuliaji ni kufunga, kuscore. Lakini bado hata kumpa pressure. Unapoanza tena kumjaji unaendelea kumpa, unaenda mpa mzigo mzito. Lakini naamini ataendelea kuscore na kuscore kadri ambavyo siku zinazidi kwenda. Kwa hiyo binafsi mimi siwezi kujaji kiwango cha Ateba leo. Nitakuwa ni shabiki maandazi. Tunachoshukuru Mungu amescore. Kuscore kwake ni kuendelea kumpa confidence kwenye michezo ambayo inafuata, kuendelea kujengea confidence ya hali ya juu. Kwa hiyo binafsi kumjaji leo Ateba ni utovu wa nidhamu na kuto kuheshimu mpira wa miguu. Yes, lazima ufurahie kwa namna ambavyo amescore, lakini huwezi kutoa max leo kwa kile ambacho amekifanya. Tupe mtu wa kumchambua kama Dibra Fernando, kama Steven Charles Ahoua, sababu mchezo wa mpira ni kama maisha, leo unapanda kesho unashuka. Kwa hiyo leo Ateba tunashukuru Mwenyezi Mungu amescore, tunaona mchezaji wetu ataendelea kuwa kwenye confidence ya hali ya juu na ataendelea kuscore. Maswali?
Manula amerejea langoni na ameondoka na clean sheet. Kiwango chake mnakizungumziaje tangu ametoka kwenye majeraha? Aishi Salum Manula.
Kiwango chake
Kuna moja alilukia juu K, mkaanza kusema kweli hii ni yeye Manula.
Mashabiki mkasema yes, mkashangilia.
ni vitu vya kawaida kwa Aishi Manula. Akiamua kufanya kazi anafanya kazi. Kwa hiyo kujaji kiwango cha Manula
Ushindani unauona upande wa magolikipa,
Kwa Manula na Camara.
unaupima kwa kiasi gani?
Mbona kwa Manula kidogo umenywea K? Kama umepata ganzi.
usinichote ubaya. Nachoona ushindani utakuwa mkubwa. Camara ni miongoni mwa goalkeeper ambaye amekamilika kwenye kila kitu. Yaani yule story yake mnaijua? Camara. Yule alikuwa namba 6.
Musa Camara
Yes, alikuwa anacheza namba 6. Lakini pia alikuwa anacheza beki ya kulia. Kwa hiyo msimuone tu vile, kwa sababu Camara toka tu Tanzania mipira yote anadaka kwa miguu. Sijaona mpira unadaka kwa mkono. Kwa hiyo pia msishangae kumuona anatumia miguu yake mara nyingi kuokoa mipira, kwa sababu pia alikuwa anacheza namba 6. Kwa hiyo binafsi upinzani utakuwa mkubwa. Manula ana kiwango kizuri, lakini Camara pia ni goalkeeper mzuri zaidi ambaye kiukweli usiseme tu Camara, unasema Camara Spider bilioni 7. Yes, yule ndo mchezaji wa bilioni 7. Musa Camara ndo mchezaji pekee ambaye amesajiliwa kwa bilioni 7.
wanasema mwenye nafasi yake karejea sasa, ndio huyo Manula. Kwa hiyo yeye inabidi ajipange kweli kweli.
Kila mtu apambane kwa nafasi yake. Yes, kila mtu apambane kwa nafasi yake. Kama ni mimi kwa sasa Camara.
Wewe ungeondoka na nani hapo kwenye first 11 yako kama K? Yes.
Yes, kwa sasa Camara, ukizingatia Aishi Manula ametoka kwenye majeraha mpaka arejee itachukua muda. Kwa hiyo nitaondoka na Camara tu, uongo unafiki mimi siwezi. Yeah, nitaondoka na Camara kwenye first 11 yangu. Nimemaliza.
Bado hujamaliza. K kiwango cha Augustine Okajepha.
Kila mchezaji ameperform kwa nafasi yake na kila mchezaji
Yaani mimi ndo akili. Watu.
Wanarejea kwenye nafasi ambayo itawaelekeza wao kuelekea kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa. Simba Sports, baadhi yenu mmekuwa mkijiweka kwenye mbio hizo, mnajitazamia au bado mnaendelea kukijenga kikosi?
Target yetu ni moja kwa moja kwenye mbio hizi za ubingwa. Na kila mtu ashinde mechi zake. Sisi tunakufunga na tunakupa burudani. Sio kwamba tunakufunga kwamba kana kwamba wewe ndio tupe burudani, man of the match atoke upande wako, hapana. Sisi tunakufunga na man of the match anatoka upande wetu. Tunakupa burudani, tunakufunga, tunakupa burudani, unatoka uwanjani unakuwa umeenjoy, unakuwa umefurahi kakaangu. Kwa hiyo target ya wana Simba ni kuiona timu yetu inanyanyua makwapa kama kawaida. Ndio target kubwa, haina kuja kwamba tungoje nini, tungoje nini. Timu tunayo, uwezo wa wachezaji wanao, wana vitu vyote, wana ball balance, wana ball technique, wana ball food, wana ball brain. Wamekamilika wachezaji wangu idara zote, na ukiangalia hata technical bench, Guardiola mwembamba unaona jinsi alivyo, jinsi anavyojua kufanya rotation ya wachezaji. Wachezaji wengi pale ukiangalia umri ni rafiki, unajua kazi tena na umri. Kama mimi mzee wa mipasi milioni naendelea kufly kana kwamba yani unaangalia game huku una pressure aina yote, tofauti na mwaka jana.
Kadiri dakika zinavyokwenda miaka miwili mitatu ya nyuma, kadiri dakika zinavyoenda, wewe shabiki mwenyewe unatoka uwanjani uko hoi.
Pressure juu juu.
Pressure juu. Mimi mzee wa mipasi milioni, mipasi tena inapungua. Lakini sasa hivi kadiri siku zinavyokwenda, mipasi inazidi kwenda juu tu kakaangu.
Una relax.
Sina pressure inayote, nafanya kuchagua leo pira liwe Zuku Mselebende, pira liwe watu njata njata. Yaani naangalia si pira Zuchu, si pira, yani nakuwa na enjoy tu mimi mzee wa mipasi milioni. Na naona iko siku na mimi nitanenepa kama mzalamu wa Simba kaka.
Kwa Simba hii ya sasa hivi burudani zimerejea.
Kwa Simba hii hapa kakaangu. Bwana Simba tuna enjoy. Tuko haya mambo miaka mingi sana tu yalishapotea ndani ya Simba Sports.
Kwa hiyo hii biriani umebeba kwa sababu inakupa biriani ya uwanjani.
Sasa hivi hata sipati tabu kuhesabu sabu pasi yani. Sipati tabu.
Milioni ngapi leo zimechezwa hapa?
Leo hazikuwa nyingi sana leo, pasi milioni 800.
Milioni 800.
Hazikuwa nyingi sana leo.
Zimefika hizo milioni 800?
Mimi si unajua na calculator ya kisasa kabisa. Wewe mwenyewe unanijua nachukulia gapi Lampard, mimi ndo nachukua calculator yangu kakaangu.
Hauna wasiwasi ligi ikichanganya hapa mnaweza mkapoteana?
Hapa sasa ndo kila mtu tutapimana umri. Kadiri siku zinavyokwenda, kama una umri mkubwa ndo kadiri siku zinavyokwenda mbio ndefu zile watu wanachemka. Hata ukiangalia kwenye marathon mimi sina shirikigi, lakini kwenye kilomita sijui 5 sijui 21 ngapi mimi naangaliaga nikimbilige wapi. Kwa hiyo unaangalia na umri, lakini kadiri siku zinavyokwenda yatakwenda yatatokea. Si hatulimi dole. Nachoambia tu wana Simba, mshikamano wetu na dua zetu ndio zitakazotufikisha.
Amlimi dole.
Hata rafiki zetu walikopo nje tu ya Dar es Salaam wengi wanaelewa. Rafiki zangu wa Dodoma kina Juma Katenga nafikiri wapo, walikuwepo leo uwanjani, ni weekend. Wana enjoy. Hata rafiki zetu Atlanta Georgia, Abdi Jamaa na wenzake wote. Sisi hatuna pressure. Tuko hapo na Kakamao pale Kigamboni, tuna enjoy. Wana Simba wote ukiangalia sura zao zina fly kwa sababu sisi panga tulilolichukua tumetesti kwenye mpingwa, hatujatesti kwenye mpapai. Ndio football jinsi.
Tukushukuru sana.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka akibebi mzigo na tusizarau bajaji, ndege tufikishe nyumbani kaka.
Haya, pamoja sana.
Walicheza fainali na nani? Si, timu ya taifa ya Uingereza. Kuna wachezaji ambao wana experience kubwa kama kuliko wachezaji wa Uingereza. Lakini kwa nini wamefungwa? Mpira sasa hivi unahitaji vitu vitatu: commitment, space and time. At what time do you defense? At what time do you attack? At what time do you hold? Huo ndo mpira wa sasa. At what time do you create a chance? At what time do you stop a chance? At what time do you use a chance? Si umeelewa? Na kitu cha tatu ni commitment. Swala la kumwaga jasho ndio kitu sasa hivi mpira wa sasa hivi unavyochezwa. Na ndio maana umemwona Christian Mbappe. Mbappe si umemwona? Ana mechi ya tatu tangu juzi, lakini nyewe waandishi mlikuwa mnang'ang'ania tu nani? Mutale afungi. Mbappe mpaka sasa hivi ana mechi ya tatu no goal, hata goli la offside hajafunga. Kwa hiyo mtakuwa mjifunze mpira, muangalie mpira, mjue mpira ni nini. Mpira sasa hivi ni vitu vitatu. Haumuhitaji Mbappe, haumuhitaji Neymar, haumuhitaji nani. Mpira sasa hivi chukua, yani just take your techniques from the head coach. Go and use it. Ndio mpira wa sasa hivi. Chukua mbinu kutoka kwa mwalimu, nenda kazitumie kiwanjani. Alafu nenda kamwage jasho lako, unapata matokeo.
Kwenye create chance imekuwa kama tatizo kwa Simba. Tumeona baadhi kama mechi ya leo chance zimekuwa ni finyu sana kwa Simba. Kwa kuwa unafikiri ni kitu gani ambacho kiongezeke kwa namba 8, namba 10 kuelekea forward ili pate chance nyingi za kufunga
Kwani namba 10 anayeongoza kwa assist nyingi mpaka sasa hivi ni nani?
Simba?
Si yupo Simba? Sasa Simba itengenezaje nafasi? Simba ndio timu ambayo mpaka sasa hivi ndio ina magoli mengi na pointi nyingi na ndio yuko kileleni. Alafu hazitengenezwi nafasi. Sasa hizi nafasi zipi? Haya magoli yanafungwaje kama nafasi hazitengenezwi? Kwa tuondokane na propaganda. Simba ndio timu iliyotengeneza nafasi nyingi na imetumia nafasi nyingi. Sema sasa uhalisia wa Simba, wakitengeneza nafasi 5 basi zitatumika 3, zitatumika 4. Nyinyi mlikuwa mnataka tengenezwe nafasi 10 afu mtu apate moja. Kama vile juzi watu walivyocheza na vitoto vidogo vya under 20 vile Kikagera kile. Nafasi chungu mzima afu hazitumiki, faida nini? Tengeneza nafasi 4, tumia 3. Huo ndo mpira wa sasa hivi. Ndio maana nikakwambia mpira wa sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. Umeelewa? Unapozungumzia space, maana yake utatengenezaje nafasi, utatumiaje nafasi na utawazuiaje maadui zako nafasi wasizitumie. Huo ndo mpira. Sasa kila nafasi inayotengenezwa ikitumika. Sasa wewe unasemaje zitengenezwe nafasi? Kwa sababu Simba ana pointi 6, goli 7. Jincha yao hiyo namba 10 mnayoigusa nyinyi. Huyo namba 10 ndo anaongoza kwa assist. Yaani ligi ikistopishwa sasa hivi MVP yuko Simba. Sio, umeelewa? Kuna swali lingine?
Bwana GB 64, tumzungumzie Ateba leo hii. Anafunga goli zuri, nafasi ya kwanza katika mchezo, lakini pia anapata nafasi ya kufunga goli. Tunamzungumziaje mchezaji huyu ambaye hajapata muda wa kucheza ndani ya ligi?
Unajua majina matatu ya Ateba? Christian, kuna Baloni Bio ngapi hapo?
6. Leonel kuna Ballon d'Or ngapi? 9. Alafu jumlisha na jina la babu yake ana Ballon 14. Sasa wewe unafikiri atakuwa mchezaji wa aina gani?
Babu yake na
Eh? Leonel Christian Ateba, unamjua? Swali lingine.
Kwa Simba hii labda tutarajie kitu gani ama makubwa ya namna gani haswa kuelekea katika michuano ya kimataifa?
Tarajia makubwa kwa sababu kwanza Simba ili uwe na timu bora unatakiwa uwe na vitu vinne. Uwe na good leadership yenye transparent and accountability, sawa, yenye good forecast, yenye good planning na yenye coordination. Umeelewa? Wanaojua jinsi gani ya kucheza mechi za kimataifa. Yaani kale ka Azam msome kaona kale. Ukikachukua kale ka timu uongozi wa endesha hii timu katika mashindano ya kimataifa. Sasa hizi Azam tungekuwa tunamzungumzia anaenda kucheza nini? Hatua inayofuata. Umeelewa? Mashindano ya kimataifa sio wachezaji tu. Not on the pitch only but also out of the pitch. Lazima uwe na good leadership ambayo inajua jinsi gani ya kucheza mashindano ya kimataifa. Uwe na benchi la ufundi bora. Benchi la ufundi la Simba umeliona, hakuna mtu mwenye miaka 45 pale. Kocha mkuu ana miaka 43, msaidizi wake 41. Ukija kocha wa makipa ana miaka 40. Kocha wa viungo ana miaka 39. Alafu nenda kwa tajiri, tajiri hajafika miaka 45. Unaona unafikiria timu ya aina gani?
Watu wengi wanadai Debora Fernandes hawezi hata kidogo kumfikia Khalid Aucho kwa ubora wake. Unazungumziaje hii?
Yaani wewe ndizi ya Bukoba uifananishe na ndizi ya Lushoto, wapi na wapi shehe?
Hapo ukiwa unamaanisha nini sasa?
Yaani unapozungumzia Debora Fernandes, kwani Aucho alipata kadi kupitia nani? Mechi ya dabi alipata kadi kupitia nani? Alikamata jezi ya nani? Si huyu Fernandes. Tatizo huwezi ukamfananisha Fernandes umfananishe na Khalid Aucho. Mtoto mwenye miaka 23 umfananishe na mtu ana miaka 39. Vitu viwili tofauti. Akili nataka, mwili unafanya nini? Unakataa.
Kwani akiwa uwanjani vitu gani ambazo anaweza kuofa ambapo Khalid Aucho hawezi akakuofa?
Khalid Aucho anaweza akapiga kama ile mashine aliyoipiga siku ile, yule mwamba.
Khalid Aucho uwezo huo wapi?
Alifunga goli kama lile. Ushawahi kuliona Khalid Aucho kapiga shuti kama lile afu liingie goli?
GB, kabla ya leo kulikuwa na wakosoaji, kabla ya leo kulikuwa na wakosoaji wengi sana kabla ya Simba hii ambayo unaiona kwa sasa. Kulikuwa na wakosoaji wengi ikiwemo wanachama na mashabiki wa Simba ambao walikuwa maoni yao ni kutokuridhishwa na timu inavyocheza. Kauli yako ni ipi sasa kwa mashabiki hawa hawa ambao bado wanaikosoa timu yenu?
Sasa timu ichezeje? Mechi na APR kipindi cha kwanza ball possession 60-40. Sio umeelewa? Kipindi cha pili 75-25. Lizard, General Lizard. Simba ana goli ngapi? Ana goli 2-0. Mkasema APR mbovu. APR ile ile akapewa Azam. Azam yupo kwenye mashindano. Katolewa na nani? Tumecheza na Tabora, ball possession kipindi cha kwanza 80-20. Kipindi cha pili 78-22. Simba ameshinda goli 3-0. Tukaambiwa Tabora naye mbovu. Tabora akakutana na Namungo. Namungo kachezea kwake nyumbani ngapi? Goli ngapi? 2. Tukaja tukacheza na Fountain Gate. Sio umeelewa? Tukaja tukacheza na Fountain Gate. Ball possession 62-38. Kipindi cha kwanza, cha pili 68-32. Goli 4-0. Mkasema naye Fountain Gate mbovu. Akakutanishwa tena na Namungo. Maana Namungo wenyewe ndio mlikuwa mnamponza kwa maneno yenu. Akaenda akachezea tena chuma ngapi? Chuma 2. Umeelewa? Leo hapo umeona ile. Yaani ile ndo Tanganyika Mpule, mwalimu anaficha siri zake, wale jamaa kule wanaangalia mechi ilikuwa inaonyeshwa live hii. Wasitusome, timu imechanganywa changanywa, ngoma imeisha hiyo. 1-1. Umeelewa? Tena baada ya kuingia kikosi cha wachezaji wale ambao walikuwa
Ona mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya National dhidi ya Al Hilal Omdurman. Mnazungumziaje? Mnaona ni kipimo sahihi kuelekea kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika?
Tukisema kipimo kweli, unajua Simba sasa hivi haina michezo eh? Kwa hiyo tumekuja kucheza hii, ni viongozi walichofanya ni kipimo sahihi, kwa sababu huyu sio mbaya huyu. Ukitaka kumjua muulize wakati ule Pyramid walivyoingia ilikuwaje. Si umeona alikuwa mechi ya mwisho anatakiwa kumbidua Al Ahly. Al Ahly yeye abaki aende yeye. Si unajua alienda kule Misri Cairo akafa ndo akatoka, lakini kundi lao kama unavyokumbuka alikuwepo Mamelodi, Al Ahly, Pyramid na wao, lakini wao hawajashika
Alimtoa mtani.
Hiyo sasa usiseme mtani, si kitu cha kawaida. Wakati anamtoa anamuondoa kwamba klabu bingwa usiingie, alimuondoa huyu, hiyo inajulikana hiyo. Hamna mtu asiyojua. Timu tumeiona timu nzuri, na leo tumekuja kufanya mazoezi kuhakikisha wachezaji wote wanacheza na kila mchezaji akaonyesha alichonacho, na kweli wameingia. Tumecheza na timu kubwa kabisa, tumekuja, wameingia, wamefanya vizuri, wamefanya vizuri wachezaji wote.
KMC umekuwa ni uwanja rafiki kwa mastraika wenu kwa maana ya Dese Mukwala, Valentino Mashaka Mashaka na hata Leonel Ateba. Unauzungumziaje kwanza pichi ya KMC, lakini goli la Leonel Ateba mchezo wake wa kwanza akiwa na uzi wa Simba Sports, mechi ya kirafiki kwa upande wa kimataifa?
Uwanja hauamui mechi, hilo la kwanza. Uwanja hauamui mechi. Ukiwa na kikosi kizuri na wachezaji wazuri ndo wanaamua mechi. Na tukifika nakwambia kabisa, uwanja hauamui mechi.
Tunahifadhi maneno yako hayo. Uwanja hauamui mechi. Sawa.
Ukiwa na kikosi kizuri na wachezaji wazuri ndo tunaamua mechi. Umenielewa? Yeah. Ukiwa pichi pamoja iko hivyo, lakini ukiwa na wachezaji wazuri watafanya mazuri. Wengine wamesema kiwanja kidogodogo kama kitenesi, wengine nini, kweli ni kidogodogo, lakini unaona Simba pasi zinatembea, kila mchezaji unaona anaonyesha uwezo wake. Leo Chasambi karudi, mmeona balaa lake. Lakini ukiangalia kina Kijili mnaona Valentino Mashaka ndo usiseme leo tu ndo ile kosa kosa, mabahati haikuwa yake akufunga, lakini kosa kosa nyingi. Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi Simba atafanya vizuri kutokana na aina ya wachezaji. Ujue ukiwa na wachezaji wote hawakuchomeshi, basi jua timu itafanya vizuri na mchezaji utaperform. Lakini ukipata wachezaji watatu wanne wanakuchomesha, timu haitaonekana vizuri. Leo hii kila mtu akikaa Chefondo Maloni vipi vipi, unamuona sasa hivi Simba kufungwa mtihani, kupata goli. Lakini zamani unashangaa unacheza na timu ndogo, unaona ushapigwa mbili, ushapigwa tatu, unajiuliza kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na watu wanatuchomesha. Umeona? Kwa hiyo hii ya sasa hivi Simba wote wote, kwanza ukiwaangalia tu kambini nyewe wenyewe mnawaona wachezaji wote wana upendo. Lakini ukiacha wachezaji wote wana upendo, ukija hata wale special team wote lao moja wana upendo, hamna mtu anamnunia mwenzake na nini. Kwa hiyo Simba hii ya ubaya ubwela sasa inaenda kufanya maangamizi makubwa kwenye mashindano ya shirikisho, kuhakikisha kwamba tunaleta jina lingine hapa, kwa sababu jina la ilicheza fainali timu ya Tanzania hiyo tayari Simba ndo tulianzisha, baadaye wakaja wenzetu Ngogwe.
Young Africans.
Ngogwe. Lakini tumekuja tena tunataka sasa hivi shirikisho sisi twende tukachukue kabisa, alafu na wao wafate.
Kombe la luza ile. Kombe la luza.
Waliita luza kwa sababu wao walikuwa hawapo kokote, kama unakumbuka. Walikuwa wao hawapo kokote. Unajua walikuwa wakiingia tu wanaondoka. Wakiingia tu wanaondoka. Kwa hiyo wewe ukifuata maneno ya yule Ashura Cheupe utapotea. Sasa hivi hawamtaki. Ashura Cheupe sasa hivi hatakiwi.
Wanampangia majukumu mengine.
Jimmy Kindoki ana faida kuliko.
Hawajasema hawamtaki.
Wanampangia majukumu mengine.
Wamesema anapangiwa majukumu mengine.
Sasa ukiambiwa hivyo ndo hawamtaki hivyo. Wewe hujamuona yule ndugu yangu wa jina wangu Dulla Makabila karudi. Sasa ukimwona yule karudi yule watakaa bwana. Hawawezi kukaa zizi moja.
We Mzalamu.
Sasa Dulla Makabila si
Sasa Dula anahusiana
Hawawezi
msanii.
nini? Dula anahusiana na nini na Yanga?
Yeye Dula si msanii tu wa Yanga, yule ni mfanyakazi wa Yanga.
Kwani Dula hakuwa anaomba aje kuimba nyimbo na Simba na akasema yeye Simba?
Sasa si mlimkataa?
Haya lazima, si kwa sababu tunajua yule Ngogwe, lakini alikaa pembeni kwa sababu kuna mtu alipewa kipaumbele na yule mtu aliharibu mwenyewe ujue.
Mlimkataa. Sasa nguvu ya Dula, nguvu
Ndio maana akatolewa. Subiri kwanza nikwambie, we tulia, ukitaka kupata madini Jafet wa mipango unatakiwa utulie. Unajua siku yote, siku zote hizi wanavyofanyaga siku yao ya Mwinyikahe, siku ya mwananchi, Wazalamu tunasema Mwinyikahe, lazima waditungule. Kuditungula ni kuharibu. Umeelewa? Hii mnajua aliharibu nini? Na alioharibu mlimuona. Kaletwa msichana pale kuvalishwa nguo mbele ya umati wa watu, na pale watu wakakata. Likawekwa tangazo kule, watu waliokuwa wanaangalia kwenye TV nini, kumbe mwanamke anavuliwa nguo, anavalishwa nyingine mbele ya viongozi na watu.
Hajavuliwa, akavalishwa pale pale juu.
Bana, ile ilokuwepo si imetolewa ikawekwa nyingine, alafu hivi watu wakaanza, oh, yule msanii mmoja akuja milioni 300, kakijua kile kipande, mama watoto wake unakwenda kunani upale na yeye yupo na hawala yake. Au kuona ile wakasema mtaoana lini na nini, kile ndo kilichomfanya akae pembeni ya Ashura Cheupe. Nye hamjui maji yako wapi?
Anabadilishiwa majukumu. Si kama rais wa nchi anavyofanya uteuzi, anamtoa waziri huku anampeleka katika
Yako wapi?
Kiliitishwa kikao.
waziri.
Kwa hiyo dereva anaweza tena akatolewa kwenye udereva akaambiwa wewe tena ukawe mchekinoma mlinzi.
Inawezekana.
Yaani
Inawezekana.
Si bosi wako kakupangia majukumu.
uwe dereva sawa sawa, baadaye upewe majukumu ya mchekinoma.
Si bosi anakupa majukumu hayo.
Yaani mlinzi. Ndo tunasubiria sisi, tuko hai, si tupo? Mungu atupe uhai tuone.
Kwa maana mnamuogopa?
Sisi tunamuogopa mtu? Si unaona timu inatakata hapa? Wasibadilishe maneno tu. Timu si unaiona inatakata?
Ndio.
Hii timu inaenda kufanya makubwa sana sana kwenye.